90 zimetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tunaishuhudia kwa mara ya tatu mfululizo timu ya taifa ya Tanzania wanaibuka na ushindi mwingine wa mabao 2-1. Mzee wangu, umezishuhudia dakika 90 ambazo nimezishuhudia mimi za ushindi hii leo dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania?
Kwa kweli niseme Mzize sasa anatufanya tunakuwa kimasomaso sasa.
Eh?
Mzize anatufanya tunakuwa sasa kimasomaso sasa.
Ah, mjomba.
Eh?
Vipi tena?
Si umeona? Yaani na ninavyohisi sasa kwa msimu ujao sidhani kama Mzize atabaki Tanzania.
Kwa msimu ujao?
Sidhani kama Mzize atakuwepo tena Tanzania.
Kipi ambacho amekufurahisha leo?
Kwa kweli yule mtoto ni wa moto bwana, wa moto, uchezaji wake, culture yake. Kwa kweli pale mbele ndio alikuwa anafanya speed, mpira unaonekana sasa mpira ni mpira sasa. Kwa kweli Taifa Stars inatupa proud kuja Taifa kuiangalia tofauti na zamani.
Alama 9 wanazikusanya katika kundi lao, na mechi ya kwanza wanashinda goli 2-0, mechi ya pili 1-0, hii leo wanashinda mechi nyingine 2-1. Performance ya kila mechi unavyoiona ya timu ya taifa ya Tanzania, unaiona kile ambacho tuliahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tukilitoa kombe hili la michuano ya CHAN, dhahiri shahiri bilioni 1 mama ataitoa kwa ajili ya wachezaji.
Tuseme tu tunaiona performance yao, tunaona wanavyokuwa siku hadi siku. Ni jambo jema na wana haki kabisa kupata bilioni. Kimsingi ni kwamba tu waongeze juhudi tena wasibweteke kama yale ambavyo wanafanyaga awali. Unajua mara nyingi tunavyowasifiaga wanakuwa wanaanguka, wanalewa sifa.
Wanalewa sifa.
Sasa ni vyema wakakumbuka sasa kwamba mbele kuna nini sasa. Tunafurahia bwana, kwa kifupi tunafurahia sana.
Inasemekana hamwezi kuja uwanjani pasipokuwa na hamasa ziada. Kwa hichi ambacho kinafanyika na timu ya taifa ya Tanzania hasa uwanjani, unaona kuna kitu kingine kitawasukuma kutokuja uwanjani?
Wakiendelea kwa hivi tuahidi kwamba tutakuwa uwanjani kila siku. Wakiendelea hivi tuahidi kwamba tutakuwa uwanjani kila siku. Wanatufanya kwamba tuna ule muda ambao tungeenda kunani, tunajikuta sasa tunakuja Taifa.
Kuna nini hapo?
Tuweke wazi hapa.
Iweke sawa hiyo.
Sasa unajua
Mbona kama kodi ngumu?
ule muda kwenda kupoteza baa, kupoteza na marafiki, kumwagilia moyo, tunajikuta tena kuja hapa ni out nayo.
Kumwagilia moyo.
Wanatufanya kama tunafurahia kwa kifupi.
Eh bwana, leo hii nani zaidi amekufurahisha katika udimba la Benjamin Mkapa?
Mzize.
Mbali na Mzize,
Mbali na Mzize nafikiri nani yule huyu nani? Huyu wale usajili wa Azam.
Idi Selemani
Idi Suleiman Nado. Idi Suleiman Nado nafikiri ndo man of match. Licha ya bwana Mzize kufunga, lakini Idi Suleiman ndo alikuwa anafanya vile vitu ambavyo vyote tunaviona pale mbele.
Mechi
Mpinzani wetu anayefuata bwana ni Central Africa, na sisi tunahitaji kuonyesha ubabe.
Sahihi.
Kwa mtazamo wako, kwa hii trend ambayo tuko nayo hivi sasa, unaona tunaweza kwenda kumpasua?
Ndio. Kama nikikumbuka kauli ya nyuma kwa Mkapa hatoki mtu, tuendelee hivyo hivyo. Kwamba kwa Mkapa, kauli ya nyuma kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sasa ni hali hii sasa hivi.
kikumbuka.
Taifa sasa hivi naamini kwamba kwa Mkapa hatoki mtu sasa hivi.
Eh bwana Faza, mimi nataka nigusie na wewe jambo moja tu nikielekea zangu tamati.
Ndio, karibu.
Ukiachana na nembo hii ya Tanzania ndani ya Simba na Yanga, wewe timu gani mzee wangu?
Ndio. Mimi ni mshabiki kindakindaki wa Azam.
Shabiki?
Kindakindaki wa Azam.
Azam mmewaona wao mliopangiwa nao?
Hapana.
Elmerek.
Yote inaweza likatokea. Lolote linaweza likatokea.
Mnaona Florent Ibenge anaweza kwenda kufanya kile ambacho mnachokihitaji?
Nikuhakikishie kwamba lolote linaweza likatokea.
Lolote?
Linaweza likatokea.
Kwa hiyo hata mkitoka ni sawa tu.
Ni sawa, hatuna cha kulaumu, lakini siamini tutatoka mapema kama zamani, hatuwezi kutoka sasa hivi.
Kwa hiyo safari hii makundi inawezekana chini ya kocha Florent Ibenge.
Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa.
Kitu gani ambacho unawaambia bodi ya Azam Football Club huko wanakoelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho?
Tujitahidi kwamba tuondoe ule usimba na Yanga ndani yetu. Kule Azam tuondoe ule usimba na Yanga. Wale viongozi wasisajili kwa mapenzi kwamba nani anawika, watafute vile vipaji halisi ambavyo watu wana uchungu kuliko hao ambao tunaamini ni tayari wameshaupata ugali.
Mtamwachia Faisali kweli? Kwa hali hii mtamwachia Faisali?
Hatujui, lakini sidhani kama atatoka pale Azam.
Bado mnaishi naye.
Sidhani kama kuna mtu anaweza kumlipa tena.
Kwa kumaliza swali langu la mwisho na ninaweka nukta kwako. Unawaombea mazuri Simba na Yanga huko wanakoelekea?
Lolote liwakute.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.